Ndani ya Simba kuna mpasuko. Kuelewe.
Mpasuko gani tena huo?
Ndani ya Simba kuna shida.
Ndio ipi sasa hivi?
Hawezi ukaongoza goli mbili bila zikarudi zote. Wewe unarudi nyumbani. Ni ngumu. Huu ni msiba mzito, msiba mzito sana wana Simba. Habitu tafakari. Wao unaongoza goli 2-0 kipindi cha kwanza mpaka dakika 78. Zaudi zote utategemea utakwenda robo finali. Ni ngumu.
Mlisoma Albadili au mnataka mje msome tena Albadili?
Albani nani bana? Ya uchwa. Albani kasema nani?
Mlisoma mashabiki wa Simba?
Nani kaongoza?
Shabani Mpila Pesa
Nani bana? Shabani kiongozi wa Simba?
ni mwenyekiti wa tawi,
Ah, wapi? Ni kiongozi wa Simba. Kiongozi wa Simba ni Mangungu, sio Shabani Mpila Pesa.
shabiki wa sasa unataka kiongozi
Ile dua ya wauni. Sio dua yenyewe, dua ya wauni. Sio dua yenyewe. Dua unaposoma uweke nia wiki nzima. Usitembee na mwanamke hata mke wako. Asa wewe unafanya dua leo hii na mwanamke. Sio dua ile shehe.
Kwa kiuni ile.
Dua ya wauni. Ile dua ya wauni.
Kwa mnafanyaje sasa?
Sisi tujipange kwa mwakani msimu ujao. Msimu unakwisha. Tujipange kwa msimu ujao. 2027 msimu huu mwendo unakwisha leo.
Shughuli imeisha.
Rasmi.
Mnyama mlijikwaa wapi John Mangia? Mwanzoni mlitamba sana.
Nikwambia hivi ni uzembe ya wachezaji wetu. Ndani ya Simba hakuko vizuri. Ndani ya Simba hakuko vizuri. Ndani ya Simba hakuko vizuri ndugu yangu. Narudia tena. Kisiki. Ndani ya Simba hakuko vizuri. Uelewe. Hii draw hii ndani ya Simba kuko vizuri. Hii draw ya leo ndani ya Simba kuko vizuri. Tukiwa pamoja tutapata matokeo Simba. Ndani ya Simba kuna mpasuko mkubwa sana. Hatufiki. Ndani ya Simba hatufiki leo nakwambia. Tunajua leo hata ubingwa wa ndani tunaukosa. Hii draw leo ubingwa wa ndani tunaukosa, ubingwa wa ndani tunaukosa leo. Nakwambia.
Ligi Kuu Tanzania Bara hamuichukui tena. Mbona bado mapema?
Nakwambia hivi, hii draw ya leo ni ngumu. Kwenye ligi mpaka kimataifa mwendo unakwisha leo rasmi. Tuliaga mashindano kimataifa mpaka msimu ujao. Tushamaliza. Haya. Asante.
Mbona una furaha?
Siwezi kuwa na furaha lakini yani mshangao.
Ndio.
Mtu kipindi cha kwanza unaongoza goli mbili alafu zinakuja zinatolewa baadaye unatafutwa, ndio hivyo. Yes.
Leo siku hii ya leo mnyama alikuwa wapi? Kipindi cha kwanza alikuwa anaongoza mabao mawili na alikuwa na nafasi ya kuyalinda. Amejikwaa wapi mnyama katika uwanja wa nyumbani?
Kwenye kipindi cha kwanza alionekana kabisa kama mtu amepania, walikuwa wamepania, lakini wakajikuta kipindi cha pili wamekata upepo, alafu hawakucheza kwa discipline, wakaamini kwamba wanaweza wakacheza kama walivyocheza mwanzo. Sasa wale hawa Esperance waliwasoma na wakajipanga, ndio maana matokeo yakawa 2-2. Yes.
Safari ya mnyama kusonga mbele unaiona Meja?
Kwa mujibu wa mahesabu za vidole na calculator wanaweza wakasonga mbele kwa sababu mwaka 1900 kama 40 na ngapi kuna timu ilienda kwenye robo finali ikiwa na pointi 3.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza maajabu yakatokea. Mpira una maajabu yake.
Msimu huu inaonekana Simba wanashindwa kutumia vizuri uwanja wao wa nyumbani. Ukiwa kama mdau wa kandanda unategemea labda wapi wameteleza katika msimu huu?
Hawajateleza, wenyewe wanajinasibu kwamba ndio klabu ambayo yenye mafanikio kwenye ukanda huu wa Afrika na wao wako kwenye nafasi ya 4 au ya 5. Kwa hiyo mimi sijaona kama wameteleza mpaka mechi hizi ziweze kuisha zote ndio unaweza ukasema kwamba labda wamefikia hatua gani, lakini kwa hapa sasa hivi huwezi ukawatem kama wameteleza wakati bado kuna mechi mbili ambazo wanazo. Wakishinda wanakuwa na point 6. Maajabu ya mpira yanaweza katokea, ikatokea hata best loser wakapita. Yes.
Shukrani sana Meja.
Asante sana.